Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize ameweza kushika namba 1 na namba 2 katika upande wa YouTube, na usifikiri ni rahisi. Hayo ni maneno ya ABIKUBANGA kwa sababu tunaona ndani ya wiki mbili tunaona ngoma ya Furaha imeweza kushikilia namba 1 katika chati za YouTube, number 1 on trending ikiwa namba 1, lakini pia tunaona ngoma ya Abigail Chams pamoja na Harmonize huyo huyo imeweza kushika namba 2. Sasa kwa mujibu wa ABIKUBANGA ameandika kwamba usifikiri ni kitu rahisi kuweka ngoma YouTube namba 1 na namba 2 kwa sababu Sadala ananunua mpaka trendi na akai juu. Yaani unajua sijajua alikuwa anamaanisha nini. Kwa upande mwingine alikuwa anamaanisha kitu hivi kwamba mtu asifikiri ni rahisi kukaa namba 1 na namba 2, kwa sababu unajua katika platform ya YouTube watu wengi hawafahamu ni kwamba mtu anaweza kanunua viewers na akapromote ngoma yake ikaenda mbali. Ehe, sasa kwa wasanii wakubwa kitendo hicho kikifanyika inaelezwa kwamba ni kama ananunua trend. Sasa kwa upande wa Sadala, anayezungumziwa hapa Sadala ni Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona aliwahi kutoa ngoma lakini bado hazijafika namba 1 on trending. Sasa yeye anasema kwamba Sadala ananunua mpaka trending na hakai juu. Maana yake hapa akimsifia Harmonize kwamba hakuna msanii ambaye anaweza kumpiku Harmonize kwa sababu hata Sadala ameshindwa kufanya hivyo. Maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akasema kwamba I'm very proud of them, kwamba ninajivunia sana wao, najivunia Abigail Chams pamoja na Harmonize. Mwingine sema ni rahisi sana endapo ngoma zitakuwa nzuri. Sasa mpaka ngoma iwe nzuri maana yake hakuna urahisi hapo. Mwingine akasema mganga wake 2025 anafanya vizuri. Mwingine sema umekosaje boutique leo? Akasema watu wapo busy na Ramadhani. Kunguru wesi ukae kwenu tulize. Nani ana muda kuhangaika na matreni ya nyimbo sasa hivi? Jitathmini, au sio? Kwamba sasa hivi watu kwenye mfungo wa Ramadhani, kwa mambo ya kupambana na matreni sasa hivi hayapo. Kwa hiyo inabidi atulie. Unasema hata mimi ningeweza kufanya, ila jua ukisikia sio poa, ndio hiyo yenyewe kwamba sio poa, yani sio rahisi. Mwingine akasema biashara hii kwa sasa wengi tunaona kama ni rahisi na bora bora, ila kazi ipo, muda na pesa, kuumiza kichwa, muziki sio poa. Maanake ni kwamba unajua kutengeneza muziki mzuri au content nzuri na kuweza kuiweka na watu wakaikubali na wakaipokea, of course ni kitu kikubwa sana. Shabiki ameeleza kwamba sio mchezo. Mngesema sio rahisi, Harmonize ni zaidi ya artist, tumupe maua yake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kazi nzuri iliyofanyika na Harmonize. Hapa akimsifia msanii wake ABIKUBANGA na kusema kwamba amefanya vizuri na sio rahisi kufanya kukaa namba 1 on trending, kwa sababu hata Sadala mwenyewe ameweza kulipia hadi training lakini hakai juu. Kwa hiyo akimaanisha kwamba this time bwana, mpaka upepo wa furaha upotee kabisa na mitu upotee, alafu ndio hawa wengine waweze kupumua. Unajua katika kazi kama hizi waga zinasababisha pia hata streams katika digital platform zifanye vizuri na kushika namba 1. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu kwa subscribe.